Rudi salama nyumbani kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Safari ilikuwa ndefu kutoka Mauritania. Kama mnafahamu, tulipokwenda tulipitia Uturuki, lakini kwa sababu ya upatikanaji wa ndege kurudi tukarudia Bamako, tukarudia Ethiopia, Ethiopia tukarudi nyumbani. Safari ni ndefu kweli, lakini yote kwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo makubwa mawili ambayo tulimuomba ametupatia yote. Jambo la kwanza ilikuwa ni tufike salama, turudi salama, ametupatia hilo. Tulikwenda salama, tumerudi salama. Jambo la pili ilikuwa ni kupata ushindi kwenye mchezo ule. Alhamdulillah, tumepambana, tumepata pia ushindi. Kwa hiyo safari yetu Mauritania, licha ya umbali wa safari yenyewe, lakini imekuwa safari nzuri. Alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman, maana yake rahisi kabisa, zimetusogeza karibu kabisa na harufu ya robo fainali ya CAF Champions League. Tukipata ushindi mwingine inshallah, ambao mchezo unaofuatia ni siku ya Jumamosi, basi bila shaka yoyote tutakuwa tumeshaingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman zilikuwa ni alama ngumu, lakini tulipambana. Sasa tulijua tukizipata zile, basi mguu mmoja tayari tumekaribia robo fainali ya CAF Champions League.
Ali, hichi kinachoendelea hapa shangwe
Kubwa ni wanachama, mashabiki wa Young Africans wamekuja kuwapa ujumbe wachezaji, technical staff kwamba mliowafanya Mauritania, zile pointi tatu tumezifurahia na tumekuja kuwapokea leo kwa furaha kubwa, lakini tunawaonyesha kwamba Yanga sasa iko tayari kwenda kwenye mchezo wa mwisho. Hii mapokezi hayo uliyoona leo haya ni ujumbe tosha kwa MC Alger, ni ujumbe tosha kwa Afrika kwamba Young Africans tuko tayari sasa kwa nia moja kwenye mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa, tuweze kupambana tupate matokeo mazuri, tuende robo finali inshallah.
Ali, baada ya raundi kupiga raundi sasa hivi wale watu wote wameshona vidomo. Kwa nyinyi kama Young Africans ni kwa kiasi gani mnajivunia imani ambayo mliamini hata kwa nyakati ambazo watu wengi walikuwa wamekata tamaa?
Sisi kaka ni watu wa PCM kaka. Sisi Yanga tumesoma shule imo. Sisi ni mathematician.
Wana mahesabu.
Sisi ni watu wa mahesabu tuliokubuhu kwenye mahesabu. Tumewaambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tuna pointi 1. Lakini tukapiga hesabu zetu pale kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake, akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali.
Zinakaa watu walikuwa hawaelewi,
Lakini ya kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule, na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua.
sio kila mmoja anayo.
Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? 4 hizo.
4,
4 juu tatu za Al Hilal 7.
7,
Tatu za Jumamosi 10.
10.
Yanga robo finali. Ilikuwa ni swala la hesabu tu.
Mnajiamini na mlikuwa mnajiamini.
Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Kama ukwenda shule ulikimbia baridi sio kosa letu. Sisi ambao tumesoma na tulikuwa na uhakika na hesabu zetu, tulikwambia Yanga tuna pointi 10 kwenye hili kundi na tutakwenda robo finali inshallah.
Ali, watu wataendelea sheria haya Ali. Wakati ule inatokea vurugu Benjamin Mkapa ulikemea sana, watu wakajificha. Leo tumeona barua CAF wameungana na kile ambacho walikuwa wanakikemea. Ali,
Sio kuungana na mimi. CAF hawajaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli, useme ndio ukweli ndugu yangu. Miaka tulikuwa tunawaambia hawa watu wanachoma viwanja vya watu moto, vitendo sio vizuri, hawa watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku CAF leo wamecement, yani wamepiga muhuri. Ukiambiwa utaje timu za wahuni Afrika, ukiacha kuwataja makolo, wewe utakuwa hujaelewa vizuri kuhusu maana ya uhuni na hujui maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakemea ni vitendo vya kihuni, na waliokuwa wanatetea walikuwa ni wahuni wenzao. Sasa CAF imetenganisha maji na mafuta. Kwa maana yake sasa Jumapili kwenye ule uwanja takuwa ni ndege tu wanapita juu, kunguru tu.
na Ali,
Wangekuwa Kongo wangenyongwa.
wamesitisha mauzo ya tiketi, maana walishaanza kuuza tiketi.
Hawaendelee kuuza tu.
Sasa unaonaje?
Hivi nyewe mnafikiri kwamba viongozi wao walikuwa hawajui kama wamefungiwa? Janja janja na tamaa tu. Ni tamaa tu. Makolo wakataka kuwapiga watu hela zao. Walikuwa wanajua kabisa hatutoboi. Mechi hii hatuna mashabiki. Kwa hiyo wakawahi.
Ndio maana tiketi wakaanza kuuza, hawajafika hapa. Walikuwa wanataka kuishi kidogo, wafijie kwenye faini pale. Wenye vielele sasa wale. Sio tiketi mapema, wachangia faini.
Kumbe walikuwa wanajua.
Watunzi wapi bwana wewe, kwa wachangia faini yao.
Ali, inaweza kawa ni faida kwenu pengine kwenye labda la mafunzo, lakini pia hata kwenye kuujaza
Kwa
Sisi hatuna faida yoyote na hilo jambo.
uwanja.
Sana sana tumefurahi kitendo cha CAF kuwaumbua wahuni wa mpira waliokuwa wamejificha hapa Tanzania. Basi kitendo cha wahuni hawa kujulikana kimetupa raha. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania wote ambao mna hamu na football, njooni Jumamosi Benjamin Mkapa.
Hata wanafiki.
Njooni muone football ya kistaarabu.
hata
Hawasije watakuja kung'oa vipi tena, wasije. Hii ni mechi yetu ya kistaarabu kama Young Africans Jumamosi. Ukijua wewe upo katika bani ya CAF, katika wale kundi la wahuni, tafadhali sana baki kwako. Ng'oa masofa yako, si ndio bwana? Ng'oa viti vyako, vunja TV zako nyumbani.
Ndio faida ya kung'oa vitu. Hiyo ndio faida ya kung'oa vitu.
Jumamosi ni mechi ya wastaarabu, mechi ya watu wanaojua football. Benjamin Mkapa utapigwa mpira tu, watu wataenjoy. Kwa hiyo hii mechi Jumamosi haiwahusu wahuni, kawaambieni kabisa haiwahusu. Wakae majumbani. Sisi Yanga yetu toshi mule Benjamin Mkapa. Sisi Yanga wenyewe, maana ule uwanja ni 60,000. Yanga ina mashabiki karibia milioni 40. Wenyewe hatutoshi mule. Itaishaisha. Nilikuwa naangalia hata B nilikuwa naangalia zinakimbia sana. Maana yake hii mechi ndugu zanguni, hii mechi wana Yanga wanaitaka kweli kweli.
Zimebaki 40.
Yaani iwe ni kwa heri, iwe ni kwa shari. Wana Yanga tunaitaka hii mechi kweli kweli. Yaani Jumamosi wale MC Alger nimeona wanakuja kidogo kidogo hapa kama msafara wa kumbikumbi, waambieni hii mechi ya Jumamosi hakuna rangi wataacha kuiona Benjamin Mkapa.
Nimekuja asubuhi.
Kama walikuwa wanaisikia Yanga na walikuwa wanajaribu kugugo huko YouTube kuangalia Yanga inakuwaje Benjamin Mkapa, Jumamosi ndo wataiona vizuri Yanga inapokuwa Benjamin Mkapa. Kwanza tuna kisasi nao, zile goli mbili za fluke, mpira tu haeleweki tukafungwa, nataka tuzirudishe Benjamin Mkapa, afu ndo mechi ianze.
Bwana
Yaani tutaanza kwanza zile mbili, afu tafute ushindi wetu.
25 sasa.
Mtajua nyinyi sasa kwa waandishi. Sisi plani yetu Jumamosi kwanza ni kisasi kilipo, zile mbili zirudi, tuwe bila bila, afu ndo tuanze kucheza mechi ya kutafuta mshindi.
Na kisasi ni hapa unaacha
Bwana una taarifa wamefika mjini hapa.
Ali mashabiki wao wameingia hapa asubuhi na Simba
Timu inafika kwa mujibu wa taarifa rasmi. Timu inafika leo saa 7:45 usiku.
Usiku hiyo.
alfajiri.
Kuamkia kesho ndio wataingia hapa. Lakini kuna taratibu za advance team wanakuja, kuna taratibu za mashabiki wao. Kitu ambacho kimenishtua kwenye advance team yao yupo pia na mchezaji. Ndio Mmemwona?
Tumemwona.
Sisi tumesoma Cuba. Kwa zile vitu tulivyozizoom, tumezoom tukaona huyu ndio kiungo huyu.
Kwa mnafuatilia
Shenzi amejifaa amejificha. Amekimbia. Tukamzoom. Tukaona sasa ila tusha kujua wewe. Yaani amejifanya janja janja kwa hata mashabiki wanaokuja umo kwa wachezaji. Sisi tunawazoom kwa mbali. Intelligence yetu imesimama hivi ndugu yangu. Huwezi kufanya jambo tusikujue. Kwa hiyo nanyewe kwa nini hamkusema kama kaja mchezaji kama mlijua?
Sasa ndio tuliposti hivi.
Mlificha?
Si ndo kuripoti kwenyewe.
Kwa nini hamkusema huyu mchezaji?
Tumeripoti.
Mmeripoti wamekuja mjasema kaja nani?
Tumeripoti.
Wachezaji tumeripoti wamekuja
Haujasoma tu caption.
Makachero tumeandika Makachero.
wachezaji, amekuja mchezaji.
Yule sio Kachero, yule kiungo. Tumemuona.
Sio Kachero kumbe.
Tumemshuhudia, tukazoom tukazoom tukazoom, kaambia njoo Mudathi. Huyu mkumbuki huyu? Kaangalia yeye namjua huyu. Akajifanya kiongozi.
Labda hayupo kwenye mpango wa timu, labda hayupo kwenye mpango wa timu, huwezi.
Wapi wewe unajua Waarabu wewe? Sisi tunakutana nao, Waarabu sio watu wazuri, tutaki kuwachekachekea wale.
Bana Ali ameshuka hapa.
Ali mmewaumbua watu walijua Yanga aende.
Sisi tunakwenda robo finali ndugu yangu.
Mmewaumbua sana.
Sisi tunakwenda Jumamosi inshallah kwenda kuamsha sana pale Benjamin Mkapa. Sisi tukifika Jumapili tiketi yetu iko mkononi robo finali, alafu tunajadili vitu vingine. Sasa hizi hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kuwasha moto Jumamosi Benjamin Mkapa.
Aziz Ki ameshuka hapa, amekabidhiwa na mashabiki ambao walikuwa hapa kitita cha fedha, yani ni kuonyesha tu upendo juu yake.
Yeah.
Kulipa hili deni kama viongozi mnaona litakwenda kulipa kwa 100%, mnawahakikishia mashabiki ambao wamejitokeza hapa na kumpa hicho kitita cha pesa?
Kwanza hela aliyopewa Aziz Ki leo haimaanishi kwamba anadaiwa. Hela aliyopewa Aziz Ki hapa kama zawadi ya yale mazuri ambayo ameshayafanya. Sio kwamba akapewa hela alafu akailipe Jumamosi, hapana. Tafsiri yake ni kwamba kazi nzuri aliyoifanya, mashabiki na wanachama wa klabu yetu wameridhika naye, wamemtunza. Kwa hiyo ni jambo zuri, na yeye na wenzake wote wanajua wakifanya vizuri basi mashabiki wa Young Africans wako nyuma yako watakupa zawadi. Kwa hiyo Aziz ataendelea Jumamosi inshallah, mtakutana naye pale Benjamin Mkapa.
Ali watu wanasema walisema sana calculator nyuma.